Tabora, karibu Toronto.
Huu ukatili wa watoto ambao tunauona ni mkubwa sana, kama ni ustawi wa jamii au vituo vya polisi, kama kuna matukio ambayo huwa yanaripotiwa basi ni robo, hata nusu hayafiki.
Kama kule nyumbani tuna chumba na sebule, wageni wakija wa jinsia tofauti, baba wewe nenda kalale sebuleni, waache watoto walale chumbani, mgeni alale jikoni, kama hamna nafasi ya namna hiyo.
Maanake kama haya mambo yanaibuka katika mitaa yetu na kata zetu, yakifikishwa kwenye MTAKUWA ni sehemu sahihi kabisa. Huyu mtendaji wa kata sasa anageuka kuwa mwenyekiti wa kamati ya ulinzi ya usalama ya kata, ambaye katibu wake ni alijitambulisha kama polisi wa kata Isevya, katibu wake ni polisi wa kata.
Kama ni mchezo wa halali hivi, kwa nini watu wafungiwe kwenye kasehemu ndio wanacheza? Sasa hata kama tunafaidika, maadili yanabomoka, watoto wetu wanakuwa wezi. Sasa kwa nini zisipigwe tu marufuku? Kwani pesa tunaingiza kwenye nani? Kwenye bonanza tu jamani.
Malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto yanaanzia nyumbani. Mpango wa Taifa wa Kutokomeza Ukatili dhidi ya Wanawake na Watoto MTAKUWA kwa kushirikiana na shirika la JIDA Manispaa ya Tabora linalotekeleza programu jumuishi ya Taifa ya Malezi, Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto inawakutanisha wajumbe wa kamati na wadau wa MMAM kutoka katika kata ya Isevya, Ipuli na Mpela.
Katika tafiti za hivi karibuni imebainika kwamba kuna uhusiano wa karibu kati ya vitendo vya ukatili na maambukizi ya ukimwi au VVU na ukimwi. Kwa masuala hayo, ni muhimu kujumuisha afua za kuzuia VVU na ukimwi katika utekelezaji wa MTAKUWA. Ukatili wa kijinsia unasababisha madhara mengi. Kuna watu wanapata magonjwa ya ngono, kuna watu wanapata ukimwi. Kwa sababu gani? Alifanyiwa ukatili wa kijinsia wa kingono. Mtu labda amebakwa, tayari ameshaambukizwa magonjwa ya ukimwi. Kwa kufuata mwongozo huu wa mpango wa kutokomeza ukatili wa kijinsia, kuna alama ambazo wameshaweza kuorodhesha asilimia za kupinga ukatili ambazo watu wakishabakwa wengi wanapata magonjwa ya maambukizi, mfano ukimwi huo. Huduma za kupinga ukatili wa kijinsia zilizotekelezwa sasa kwa mwaka huu na mwaka jana ambao 25/26. Ukatili wa kisaikolojia, jumla ya watoto 411 wamepatiwa huduma, manake walifanyiwa ukatili na wameweza kupatiwa huduma hiyo ya kuwa kanselo. Kwa hiyo tujue kwamba ukatili tunapopiga kelele, ukatili bado upo. Kuna ikiwa kati ya hawa 411 ikiwa me ni 15 na ke wakiwa ni 304. Ukatili wa kimwili ni watu 94. Ukatili wa kingono ni watu 212, tena wote wakiwa ni ke. Matukio ya ukatili dhidi ya watoto kuanzia umri wa miaka 0 mpaka 17 waliopatiwa huduma kwa mwaka 2025/26. Ukatili wa kijinsia waliopatiwa huduma kwa umri huo 0 mpaka 17 ni watoto 109, ikiwa ke ni 108 na me ni mmoja. Kwa bado sisi kama kamati tuna jukumu kubwa la kuweza kupinga ukatili wa kijinsia.
Kutolewa kwa takwimu hizi za ukatili kunaibua hisia na kuwafanya wajumbe kueleza kinagaubaga kile kinachoendelea katika maeneo wanayotoka.
Kama kule nyumbani tuna chumba na sebule, wageni wakija wa jinsia tofauti, baba wewe nenda kalale sebuleni, waache watoto walale chumbani, mgeni alale jikoni, kama hamna nafasi ya namna hiyo. Kesho asirudi. Kama amekuja na nia yake mbovu aishie huko huko. Kwa wazazi wa Tabora, jamani, tuache haya mambo. Kadri unavyoendelea kumpokea yule mtoto, ndio unampa uhuru binti yako kwenda kufanya mambo ya ovyo.
Tukumbuke pia, si kwamba watu fulani ndio wana haki kuliko watu wengine. Wote tuna haki eti. Kwa hata mfanyabiashara wa hizo PS naye ana haki, na ndio maana akapewa kibali. Maana yake yeye ana haki, lakini anatakiwa afanye ile atekeleze kile kibali chake kinataka nini. Nachoamini mimi, safari ni hatua. Kutokomeza ukatili huu wa jinsia, wanawake na watoto na wanaume siku hizi ni hatua. Haiwezekani ikakamilika ndani ya siku mbili, siku moja.
Mambo mabaya yanayofichuliwa ambayo ustawi wa jamii mnayapata, vyombo vya ulinzi na usalama mnavipata, hata robo kuna uwezekano ukienda kuequalize, hata robo kuna uwezekano visifike. Vile vibaya tunaishi navyo mtaani viko vingi sana. Kipi kifanyike? Mimi ninachofikiri hapa sasa hivi tuna vyombo vya habari vipo, hizi taarifa, ushirikiano uanze kwa ngazi ya familia, ukoo, sio kata, mtaa, si ndivyo?
Twende hadi kitaifa, ili huo wimbo mmoja.
Wahenga walisema mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Katika kupunguza na kutokomeza kabisa ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ushauri na mapendekezo yakatolewa kupitia kikao hiki.
Watoto wetu wanafungiwa mle, kuna vitu vingi wanafanyiwa, wako umri tofauti tofauti, na watoto wanaiba hela zetu majumbani, wanaenda kule kucheza ile michezo. Sisi wakirudi nyumbani tukigundua ameiba hela, tunawatandika, tunawatendea tena ukatili.
Sasa nini kifanyike kwa upande wa malezi? Mimi naona elimu ingetolewa kwa wazazi sana. Kama tutaweka mikutano kama wanavyoweka mikutano ya Injili, tutafanya namna yote ile ili huyu mzazi aliyezaa mtoto wake ajue ni namna gani ya kuweza kulea huyu mtoto wake. Hivi itasaidia sana kuepuka mambo mengine yote.
Mimi naomba haya ya mabonanza ikibidi yaondolewe. Wallahi billahi, uovu mkubwa umetokea Tanzania kwa ajili ya hayo mabonanza. Watoto wamekuwa wezi kwa hayo mabonanza. Watoto kwa sababu hawezi kucheza kamari ile bila kuwa na pesa. Kwa hiyo anatoka, anakwenda anafanya madhira huko mtaani, anaiba, anafanyaje, anakuja kamle kutwa nzima. Kuna haja ya kuyatoa. Tuna vyanzo vingi vya pesa, vingi sana tunavyo. Vingine inafika mahala unabidi unyamaze tu, kwa sababu kuna vyanzo vingine vya pesa vingi vinakauli, vinakaa havikusanyi. Sasa ndio tutakusanya kwa kamari ndio tupate nani sisi walipo mishahara walimu wetu.
Pale jeshi la polisi lina kitengo kinaitwa dawati la jinsia na watoto. Kile kitengo kinahusiana na masuala ya ukatili. Kwa hiyo unakuta kuna watu wengi wanafanyiwa ukatili wa namna mbalimbali kama dadangu alivyozungumza hapa. Nadhani nimemkuta katikati amezungumza masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo mtakapokuja pale jeshi la polisi, unachukua yale malalamiko yote naenda kufanyiwa kazi.
Katika kufanikisha haya yote, ushirikishwaji na utoaji wa taarifa sahihi na mapema juu ya vitendo hivi vya ukatili ni muhimu sana kuzingatiwa na kupewa kipaumbele na kila mmoja.
Kuna umuhimu mkubwa sana wa sisi kama wadau, serikali, sekta binafsi na jamii kwa ujumla kushirikiana ili kuhakikisha kwamba watoto wetu sio tu wanakuwa bali wanakuwa katika utimilifu wao. Na ili mtoto akue katika utimilifu wake ni lazima haya maeneo matano ambayo ametuelezea hapa afisa ustawi tuyafuate kwa kina. Huwezi ukasema mtoto anakuwa katika utimilifu wake ikiwa mtoto wako unaishi naye nyumbani lakini hana cheti cha kuzaliwa. Mtoto wako unaishi naye nyumbani lakini humpi chakula kwa wakati. Kuna wadau wametujengea vituo kwenye maeneo yetu, lakini je, tunafuatiliaje uwepo wa vile vituo kwamba vinaendelea kufanya kazi na vinafanya kazi kama malengo yalivyokuwa yamelengwa, ili tuweze kujua kwamba tunapiga hatua au ukatili unapungua Tabora? Lazima tuwe tunafanya tathmini, na huwezi ukasema mtu wa mkoani anafanya tathmini afu wewe kwenye kata hufanyi tathmini. Zile taarifa za mkoani zinatoka wapi? Kwa sisi wote tukiungana tukawa kitu kimoja, basi tuna uwezo mkubwa sana wa kutengeneza watoto wa Tabora wakawa watoto ambao ni imara sana.
Karibu Tabora, karibu Toronto.